Naam, jina langu ni Toa King Mohamed na hii ni In The Box Get to Know. Kama mjunge mara kwanza usahau kusubscribe, kulike na comment. Na hapa niko na jamaa ambaye ameshika bango la Edward Lowassa. Bwana kiongozi, habari yako?
Fresh kabisa brother.
Kwa majina yako unaitwa nani?
Naitwa Hamidu Ali Mikongo maarufu kama Mtanzania One.
Tanzania One. Mbona kuja na bango hili hapa? Hili bango kwanza, awali ya yote, kitu gani ambacho kimekusukuma kuandika kitu cha namna hii?
Mimi naweza kusema hii saizi mimi ni kama kazi yangu, kwa maana kwamba mimi ni mzalendo tu wa taifa. Kwa hivyo huku nimekuja kwa ajili ya kuja kumpumzisha hayati Edward Ngoyai Lowassa, waziri mkuu mstaafu. Kwa ni yale mapenzi ambapo nilikuwa natambua thamani yake ya uwepo wake akiwa katika serikali, na ameweza kufanya kazi kubwa sana ambapo kwa kweli tutaendelea kuishi naye mioyoni mwetu kwa kuwa ameacha alama kubwa sana. Kwa hiyo hili ni jambo la kizalendo, na kwa kuwa natambua mchango wake mkubwa, nikaona isitoshe mimi nimetokea Dar es Salaam, nikaona niende na Monduli, na Mungu amenibariki nimefanikiwa kufika mpaka hapa. Tunasubiri kesho tu kwa ajili ya mazishi tuweze tukampumzishe kwenye nyumba yake ya milele. Kwa hiyo mimi ni mzalendo tu, na yaani nilikuwa nampenda sana mzee.
Ni kitu gani ambacho umekiandika kwenye hili bango lako hapa?
Bango linasema Lowassa, umefanya mambo mengi yenye tunu kwa taifa letu, na hakika wewe ni kiongozi pekee mwenye kuweza kujenga upendo na amani. Unaona, kwa hiyo ni vitu ambavyo upendo wake utaishi mioyoni mwetu, na mambo aliyofanya kwa kweli ni makubwa. Tunakumbuka alishakuwa waziri mkuu, tunakumbuka alishakuwa waziri wa maji. Vile vile kwa Monduli ashakuwa mbunge kwa miaka mingi, ambapo ubunge aliamua kuachana nao yeye mwenyewe tu. Sio vile ambavyo kama sehemu zingine unakuta labda umeenda tofauti na wananchi, ubunge wanakunyima, labda unaona kwamba hauende nao. Sasa ila yeye ubunge aliacha yeye mwenyewe, ambapo nini wananchi walikuwa wanamuelewa kutokana alikuwa anawatumikia vyema. Kwa hiyo ni mtu ambapo tutaendelea kuishi naye zaidi na zaidi na zaidi. Kwa hiyo kaweza kufanya kazi, na akiwa kwenye wizara ya maji, wakati huo akiwa waziri, nasikia aliweza kufanya kazi kubwa kuyatoa maji Dodoma, au kuyatoa maji Ziwa Victoria na kuyaleta Dodoma. Kwenye swala la elimu pia vile vile, hizi shule za sekondari, shule za kata ni wazo lake pia, ambapo vijana wengi sasa tunaona wanapata elimu ambapo ni haki ya kila mtu ambapo anatakiwa apate. Kwa hiyo tunaona mchango wake ni mkubwa sana kwa nyanja mbalimbali, ambapo kama hivyo nilivyokuambia. Kwa hiyo ni mtu ambaye tutaendelea kumuenzi sana na akafanya mambo mengi sana.
Asante sana Mtanzania One.
Asante, asante pia na
Bana, shukrani sana. Bana, jina langu ni Toa King Mohamed, mpaka next time. I'm out. Ciao.